Tunaendelea na Wizara ya Madini. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ya muda mtaona bado tuna maswali mawili. Swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa Ndanda.
Mbunge wa Ndanda anauliza, je, ni nini mpango wa serikali baada ya kukamilika kwa mradi wa utafiti wa madini ya Graphite kata ya Chiwata? Swali lililoelekezwa Wizara ya Madini na Naibu Waziri Shukrani Manya tena kutoa majibu.
Majibu ya swali hilo Profesa Manya, Naibu Waziri Madini. Naomba waheshimiwa wabunge tulisome hilo swali na tusikilize majibu yake.
Sorry. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cecil David Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nipende kulieleza bunge lako tukufu kuwa mikoa ya kusini mwa Tanzania ikiwemo Lindi na Mtwara imebarikiwa kuwa na hazina kubwa ya madini ya kinywe ambayo kitaalamu inaitwa graphite, Kiswahili ni kinywe, ambayo ni madini ya kimkakati yanayohitajika sana duniani kwa sasa kutokana na matumizi yake kama malighafi za viwandani. Kutokana na uwepo wa hazina ya madini hayo, yapo makampuni mengi yanayomiliki leseni za utafutaji na uchimbaji madini ya kinywe katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo mikoa ya Lindi na Mtwara. Hadi sasa kwa nchi nzima kuna jumla ya leseni 68 za utafutaji, leseni 24 za uchimbaji wa kati na leseni moja ya uchimbaji mkubwa wa madini ya kinywe. Mheshimiwa Spika, katika kata ya Chiwata ambayo ipo jimbo la Ndanda wilayani Masasi, kuna leseni mbili za uchimbaji wa kati zilizotolewa kwa kampuni ya Volt Graphite Tanzania Limited, na leseni hizo zilitolewa mwaka 2018 baada ya kuwa kampuni hiyo imekamilisha shughuli za utafiti, na kinachosubiriwa ni kampuni hiyo kuanza uchimbaji na hatimaye uchakataji wa madini ya kinywe katika leseni hizo. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuona kuwa makampuni yanayomiliki leseni za utafutaji madini yanakamilisha shughuli za utafiti na kuomba leseni za uchimbaji mkubwa na wakati. Na kuwepo kwa leseni za uchimbaji wa madini katika maeneo hayo utapelekea kuanzishwa kwa miradi ya uchimbaji ambayo italeta mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika sekta ya madini. Aidha, uanzishwaji wa miradi hiyo utaiwezesha serikali kukusanya mapato zaidi, kutoa fursa za ajira kwa Watanzania hasa wanaoishi katika maeneo yanayozunguka miradi, uhaulishaji wa teknolojia, fedha za kigeni, lakini pia na manufaa mengine kwa jamii kupitia local content pamoja na CSR.
Ndio maana niliwaambia msome swali na tuangalie majibu. Sidhani kama Mheshimiwa Mwambe una haja ya kuuliza swali la nyongeza, kwa sababu kwa kweli swali hili halijajibiwa Profesa. Kwa hiyo nalirudisha tena Wizara ya Madini, mlijibu hili swali, tutalipangia tarehe nyingine ambayo mtatakiwa mjibu swali hili. Tujibu maswali. Tujibu maswali waheshimiwa mawaziri. Swali ni rahisi tu kwamba mradi wa utafiti wa madini ya graphite Chiwata umekamilika. Sasa serikali ina mpango gani? Sasa mmepiga maneno jibu la haliko. Kwa hiyo tutalipangia wakati mwingine swali hili. Tunaendelea na Wizara ya Maji.